Andika kwamba kupokea Roho Mtakatifu ni kusema. Ninaposema kusema, manake namaanisha kwa lugha, in tongues. Kupokea Roho Mtakatifu ni kusema. Unachukua katika uwezo ulio ndani yako. Unachukua katika uwezo ulio ndani yako, ndani ya huyo Roho aliye ndani yako, yani Roho uliompokea kwa kuamini Injili. Kupokea Roho Mtakatifu ni kusema. Mtu anapokeaje Roho Mtakatifu? Mtu anachaache Roho Mtakatifu? Mtu anashukiwache na Roho Mtakatifu? Very good, Joshua. So inatuonyesha ni wajibu wa nani kuchaa Roho? Ni wajibu wa nani kupokea Roho? Ni mwamini. So usiposema hakuna kitu, huyu alichaa Roho, huyu alisema, yani huyu alipokea Roho. Bwana Yesu asifiwe. So lazima kupokea kuna matamshi, kuchaa kuna matamshi, kushukiwa na Roho kuna nini? Matamshi. Kama kuna matamshi, hiyo kauli hatutaiongea kabisa. So unapokeaje Roho? Unasema. Kusema manake nini? Unachukua kwa uwezo wa huyo uwezo ulio ndani ya huyo Roho aliye ndani yako. Kuna uwezo, kuna vipawa ngapi jameni? 9. Haleluya. So nitachukua ni operate either katika healing, kipawa cha nguvu kile, either kwa kunena na kufasiri, ama kwa kile cha mafunuo, ni operate katika hicho. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni uweza, hivyo vipawa ndio tunaita kwamba ni uweza katika Roho Mtakatifu. So si Roho ataanza kusema, ni wewe utafungua kinywa. Leo nataka kutoa neno la hekima, neno la maarifa, nataka kufanya miujiza, nataka kuponya watu, nataka kufanya episode. So ni wewe. Nataka kunena kwa lugha na kufasiri. Fasiri inapokuja ndio tunaita nini? Unabii. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Ndio tunakuta hapa kwamba kila mwamini anaweza akafanya nini? Akaprophesy. Glory to God. Hallelujah. So hebu sikia, wale ambao tunawaona kwenye Matendo ya Mitume 10:44 mpaka 47 waliamua kutembea katika Roho kwa kusema kwa lugha mpya. Wale ambao walikuwa kwenye nyumba ya Kornelio hawa wa Matendo ya Mitume 10:44 mpaka 47 waliamua kutembea katika Roho kwa kusema kwa lugha mpya. So unapokuwa unasema kwa lugha, unatembea kwa Roho. So waliamua kutembea, ni hao waliamua kutembea kwa Roho Mtakatifu kwa kusema kwa lugha mpya. Roho kushukia ni Roho aliye ndani yao kuja juu yao. Narudia, hawa watu wenye tumesomewa Matendo Acts chapter 10:44 mpaka 47 waliamua kutembea katika Roho kwa kusema kwa lugha. Utaamuaje ukiwa ndani ya waamini kwa kutembea kwa Roho? Nitaamua, nitafungua kinywa changu niseme kwa lugha mpya. Haya, Roho kushukia ama Roho kuwashukia ni Roho aliye ndani yao kuja juu yao. Roho anakujaje juu ya mtu? Ni wewe unafungua kinywa, ni wewe unachukua kwa uweza ulio ndani yako katika huyo Roho kwa kusema. Kwa kusema. Sitaki tuchanganyikiwa katika hili. Roho anashukiaje watu? Wanasema. Tuko pamoja? Kusema manake nini? Wanachukua katika uwezo walio nao katika huyo Roho. Alafu uwezo ulio katika Roho ni uwezo gani? Kuna vipawa ngapi? 9. So anachukua katika huo uwezo, anatamka. So natamka maneno kani? Natamka maneno chini ya ufufio wa Roho Mtakatifu. Natamka maneno ambayo yameuishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kitendo cha Roho kuja juu ya watu ni muhusika ni nani? Mwamini. So Roho kuwashukia ni Roho aliye ndani yao kuja juu yao.
Tulisema roho juu ya ni kwa ajili ya, ni kwa ajili ya, ni kwa ajili ya. Sikiza, Yesu alikuja kufanya nini duniani? Alikuja afe kwa ajili ya dhambi zetu na kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Kubatiza kwa Roho Mtakatifu ni roho kuja juu ya. Roho kuja juu ya ni kwa ajili ya huduma. So Yesu alikuja kukuokoa kutoka katika dhambi, kukubatiza na kukubatiza kwa Roho Mtakatifu, na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma. So Yesu alikuokoa kutoka katika dhambi ili uje katika utumishi, uje katika kutumika. Imekaa sawa? Tumeelewana kwa hilo? Kwa nini niliokolewa? Kwa nini uliokolewa? Yes. Yesu alikuja kufanya nini duniani? Sema kwa sauti. Kutuokoa katika dhambi na kutubatiza kwa Roho. Kwa nini kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya? So nimeitwa kutoka katika dhambi, kutoka ndani ya giza, ili nifanyeje? Nitumike. So unatumikia nani? Kristo. Tuko pamoja? So kwa nini uliokolewa? Ni kwa ajili ya watu we? So huyu Yesu anakuonyesha ni wa kwako peke yako ama ni wa watu wote? So amekuokoa ili kupitia wewe awafikie ulimwengu. Tuko pamoja? So umeokolewa kwa ajili ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza na familia yenu. Hapo ndio kizungumkuti, maana hatujahubiri kwetu. Wewe umehubiri kwenu? Eh? Eh? Wakakubali ama bado wako njiani bado? Andika hili la mwisho. Sitakuwa kama Reverend Onaika anaenda mara 10, mimi nitaenda kidogo. So hii ni ya mwisho. Andika hii. Andika kwamba kushukiwa na Roho Mtakatifu au Roho kuja juu ya mtu. Kushukiwa na Roho Mtakatifu au Roho kuja juu ya mtu, kuna vitu vinafanyika. Kushukiwa na Roho Mtakatifu au Roho kuja juu ya mtu, kuna vitu vinafanyika. Kufikia hapo tumeandika. Kushukiwa na Roho Mtakatifu au Roho kuja juu ya mtu, kuna vitu vinafanyika. Either kuzungumza, kunaweza kuwa na kuzungumza, yani matamshi, zile utterances. Kuzungumza au kudhihirisha nguvu, kudhihirisha nguvu za kiungu, kudhihirisha nguvu za kiungu, kudhihirisha nguvu za kiungu. Na hapa tumeona anazungumzia matamshi. Tuko pamoja? Kwenye muktadha hapa si tumeona ni matamshi walinena. Hope umeandika. Tutaanzia pale. Hii hapa kusema unamaliza si mzuri, acha tu nimaliza leo tu. Aisiru. Umeshaijua wale walimu na kuanga hapa sasa ile unasema umalize hapo mbele ndio unakuta sasa hiki si cha kuacha. So itabidi tu niache. Nitakuja na part 2. Sikutarajia mambo yatakuwa mzuri leo. Tarajia hii section itamaliza leo. Lakini haisuru. Part 2 what? Wewe uandike wewe. Nitakuja na part 2. E. E. E, part 2 E. Ilikuwa part 2D, part 2 E. Lakini nakuacha na nimekuacha tu na tumesemaje? Kushukiwa na roho au roho kuja juu ya mtu. Kuna vitu vinafanyika, either kuna kuzungumza au kudhihirisha nguvu za kiungu. Kunakuwa na mtembeo wa nguvu za kiungu. Tuko pamoja? Na hapa kwa nyumba ya Kornelio tumeona ni matamshi, si ndio? Ni matamshi.
So tutaanzia pale tukikuja next Sunday. Tumalizie pale, tunaweza tukasimama. Wangapi wamesamehewa dhambi zao? Manake wameondolewa dhambi. Wangapi wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu? Wangapi wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu? Hapa tutafundisha, don't worry, kwa sababu kuna wale wameinua mikono, kuna shaka. Tutafundisha pole pole. Tutakuhukumu kwa hilo. Tuko class, tutafunza vizuri mpaka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Maana Yesu hakuja akuondoe dhambi alafu akae vipindi fulani ndiye atakuja miaka nyingine mbele akupatisa kwa Roho. Hilo ni jambo tu moja, kuchukua dhambi na kupatisa. Haleluya. Kupatisa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So tutaendelea kujifunza, tutachambua kila kitu. So tumeona Roho kuja juu yetu ni kilitabiriwa, eh? Tukimaliza hii section yenye itafuata tutakuwa tunaona pia kukaliwa kwa Roho. Kule kunaitwa kukaliwa kwa Roho ni unabii bado kutokea Agano la Kale. So tutaona hivi vitu zote zilitabiriwa. Roho kuja juu ya kukaliwa kwa Roho ni unabii. Tutajifunza kwa maandiko vile kulikuwa kunatembea, na nina imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na nakumbuka kuna kitu Prophet Onainga amesema, na alikuote kwa, kumbe alikuwa alijifunza kwa nani, anaitwa nani? Ken Dakin, eh?
Yeah.
Kwa muda sana, yani mambo mengi.
Yeah, mambo ya mtembeo wa roho na hata mambo ya yeye amesema kuna walimu wawili, mmoja ni UW Kenya na mwingine ni yake.
Yeah. So kila mtu anajifunza kutokea mahali. No, uanzi kuwa too perfect. Tuko pamoja? Sasa anasema akiwa Tanzania anasema atatumia mambo ambayo Kenneth Hagin alisema. One, wale mlisikiliza. Mungu anafanyaje? Anachenga nini?
Makanisa imara, strong local
Anachenga makanisa imara ambayo yamefundishwa ama yatatembea mtembeo wa Roho.
imara ambaye atatembea katika
Bwana Yesu asifiwe. So nikafurahia kwa sababu hiyo semina ikifanyika ndio mafundisho ambayo pia tunajifunza kanisani, mtembeo wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ili somo la ubatizo hili wa Roho, mambo haya nakwambia ni mazito. Kitambo tumalize kipindi hiki, kanisani itakuwa mahala ambapo pako bora sana. Haleluya. Na akiwa Tanzania alifurahia kwa sababu mpaka kwenye Tanzania wamefikia wale wa Tanzania haku struggle. By the way, hakufundisha. Si ni kweli? Hajafundisha zile section zote zile unasikianga ni mafundisho. No. Watu walikuwa wanasimama muda mwingi. Na huo muda ilikuwa ni kuwasaidia kuwa strong, kutembea kwenye mtembeo wa Roho. Wanafurahia, wanacheka, wanafanya hili, wanaimba kwa Roho, wanashikana, wanaomba wawili, watatu, hivyo hivyo, wanaprofesa hivyo hivyo, watu wanaekelewa mikono mpaka kipindi hicho. Sababu maana yake akitoka walikuwa wameimarishwa sana. Haleluya. Sasa ukienda kwa kanisa ambalo halijafundishwa mtembeo wa Roho, so hili si swala la kufundishwa tu kwa moja, watu wamefundishwa tu mmesamehewa milele. Sasa unasema tumesamehewa milele. Lakini je, mambo ya mtembeo wa Roho najua? No. So tutafundisha vizuri kabisa kanisani, na hapo kwa mtembeo wa Roho ikae vizuri, na ikikaa vizuri miujiza na ishara zitafanyika katikati yetu, no struggling. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe very sharp katika mambo ya Roho. Unaona nini nakuja kesho, mgonjwa akiwemo katikati yetu anapona life, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So unataka kuona operation za nguvu zenye zinashikika za Mungu life life, eh? Si hiyo tunaomba kesho, tunaomba life life tunaona. Ha? Kama ulikuwa na ugonjwa wa ngozi, tunaona na macho hivi mambo ikianza kutengenezeka vizuri. Tuko Kwa pamoja, kama mguu wako ni mfupi, mkono ni mfupi, sikio lina shida, macho ioni, ukija hapo unatoka hapo nao, ukiletwa hapo umekufa,
Unaona, unafufuka,
si wewe. Mtu akiletwa hapa amekufa, wewe utakufa, unaenda wapi?
anafufuka.
Na unajua
Na wewe ndio
hatutaki mchezo wako wa kuondoka hapa. Wakituletea mtu hapa amekufa,
unafufua
anatoka hapa akiwa hai.
mzima.
Hebu nileteeni mama tuombe naye. Hapa pale. So niseme kwamba Baba amekubariki milele, wewe ni mtu wa maana. Kuwa na huo moyo. Mungu amani akubariki sana. Amen. Hallelujah. Glory to God. Tunyoshe mkono kwa mama tafadhali. Esonga tu kuja mama. Saa hii naongea kabisa. Kama mtu anaweza akatenga siku kwa ajili ya issue ya mama. Hallelujah. Kama unaweza tenga siku kuomba na kufunga kwa ajili ya huyu mama. Ukisikia nasema hivyo manake naona uzito wa kusema. Yaani naona uzito wa chambo. Sawa? Kuna mambo mengine lazima tutaomba na tutafunga. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuone matokeo kwa jina la Yesu. Glory to God. So tutaomba na tutamwombea mama kwa bidii. Tutamwombea mama kwa bidii. Nyosheni mikono mtamke jambo. Tamkeni uponyaji. Tamkeni nguvu za Mungu juu ya maisha yake. Thank you Jehovah Lord. Thank you Jesus. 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 Omba, omba, omba. Thank you Jesus. Amani ikatawale. Amani ikatawale. Amani ikatawale. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Le sharados sopranos sopranos. Le shabalalala sopradadadadada.
Laka hambra da bakenta lebra hambra da kensa lekinsa rabazika rebo zia raba hambra da bakenta lebo zika raba kinta rabazika rebo zika raba hambra da bakenta lebo zika rakinsa rabazika raka hambra da bakenta rebo zika rabakunta rabazika laka hambra da bakenta rebo zika rabusta rabazika laka hambra da bakenta riko zika raba zika raba hambra da bakenta riko rabazika raka hambra da bakenta rebo zika rabakunta rabazika laka hambra da bakenta rebo zika reko zita rakusta rabazika rikosta rabazika raka hambra da bakenta rebo zika rabakanta rebo zika rabakanta rabazika raba hanta rabazika rabusta rabakinta rabazika lezu raba kinta rabahanta rabazika rika zia rabakunta rabazika raka hambra deka rebo zia rabakunta rabazika libra hambra da kenta la costa rabazika raka hambra da bakenta rebo zika rabakunta rabazika lebo zika raba zinta rabakinta rabazika raka hambra da bakenta lupra duta rakanta rabaziki raka hambra deka rebo zia rabakanta rabaziki raka hambra da bakenta rebo zia rabakunta rabazika raka hambra deka rebo zia rabakinta rabazika raka hambra deka rebo zika rabazika raka hambra da bakenta rebo zia rabakunta rabaziki raka hambra deka rabusta rabazika rebo zika raka hambra da bakenta rebo zika raka hambra da bakenta raka hambra da bakenta lekusta rabazika laba hambra da bakenta rebo zika reka raba hambra da bakenta rebo zika rabakunta rabazika raka hambra da bakenta rebo zika raka hambra da bakenta laba hanta rabazika leko zarabazika raka hambra da bakenta likisa rabazika rabazika rebo zika raba hambra da bakenta rabazika raba hambra rabusta rabazika raba zika rabazika rekita rabazika raba kinta rabazika raba kinta rabazika rebo zika raba hambra rika rabazika leba hambra da bakenta raka hambra da bakenta rebo zika rabakunta rabazika laka hambra deka rebo zia rabakunta rabazika laka hambra da bakenta rebo zika libra zika raka hambra da bakenta raka hambra da bakenta leba hambra bazika likista rabazika raka hambra rabazika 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 rakinta rabazika raba hambra da bakenta
Rikadayaba. Endelea tu kuomba. Endelea tu kuomba. Kifunuliwa chambo kwenye moyo wako utalitamka tu. Leano shabradia dabashakayada. Rika prato sokola baladayada. Rita tatatalaba sopro kata prato prahata. Keberia most bradia masto pradia makataya. Zebra kopradia prakupra asto praanta labada. Brete keledia sopro kutayaba. Lamayanto sebradi kabala la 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 mangradis. Rikataya maso shabradia bakanto proto sabra. Zoprato soprate soprado sokuta panto protovias. Rikataya mangra doso prakiti kikakako protamantos. Leprado soprakapaku soprakika praantos. Rita ta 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 laba shepredoso protamprati. Pray, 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 pray. Kuna nguvu katika kuomba. Kuna nguvu mampro soprota. Kuna nguvu za ajabu zinaonekana, nguvu za Mungu zinadhihirika. Mkono wa Bwana uko juu ya mama. Masutekele anose brita prosho prota kapate leke payaso prota mampratea likato zukumanto bradia zepeli naso fradi manto koboye prono muzika praanto zobraka praate kekika krantosa letea manto supradika. Yes, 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 yes. It is well in the name of Jesus. Rekapalos, Pratuka Pratos, Repetita Prantova, Zepredika Paanta, Rekete Tetepeliso, Rika Palakatova de, Zika Praataka Palose, Rika Papaparato Palade, Rika Tata Tata Lapasata, Retetetetetetebezi, Rika Tata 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 Zoprota Kapakataka, Retetetetetepelisa, Rikuna Pratova, Reketeleme Suprataya, Rakusta Prades, Rikataya. Haya mateso yafike mwisho. Ratoka Pradi, uchungu ufike mwisho.
raba hambra rabazika rekita rabazika.
Rakapakazokete, Tapalaso. Neno la Bwana ni dawa katika mili zetu. Neno la Bwana ni dawa, ni dawa, ni afya, ni afya kiungu. Lifanye kazi kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mwili kwa jumla, kwenye maumivu yalipo. Damu ya Yesu itembee, nguvu za Mungu zitembee, Roho Bwana atembee. Rakutopopala rikatupakate rikatatatapa ropokosotokopoye rikapapapalataka repekeseketekepe rutapakasopotoko rikikatakapalate repekeseketekepe ritopopokotakapa ritapalokosepedi rikapakatokopoye ritatapakatakapa ropropropokosepoti rikatakapalasoproti rikatakapakato ritikikatapatea ramokoseketeki rikapalakosepadi rikatakapakataka nakataa mauti rikatakapalato rikatakapakata. I speak life, I speak life, I speak light. Ritopokokoto rikapatekepe rikatakapalate. I speak light, I speak life. Rakutopova ripufakakia rikopodika remesuprantaya ritopokosoto rikutapakasake remetekeketeke ritopokosokotoko rikapatakataka reprekekeketeke. Huo uvimbe unayeyushwa kwa jina la Yesu. Huo uvimbe unayeyushwa kwa neno la Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Meko brokataya leprokopokosete liprokopokotaya liprokotokopoteke. Suluhisho hapa mahali inapatikana, linapatikana. Repopopotakapata repepepepepepe. Huo ugonjwa unahama na kuhama, unakaa kwenye mwili, hautakaa tena, hautaendelea kukaa. Kuna nguvu za moto, kuna moto juu yake. Repepekesekete, nakausha ugonjwa, nakausha uvimbe, nakausha ugonjwa, nakausha ugonjwa, nakausha ugonjwa. Una sauti, unasikia hii sauti? Hii ni sauti ya Bwana wa majeshi. Nakuja kwako, nakausha magonjwa, natamka uponyaji. I speak healing. Naomba na kupokea. Kuna afya right now katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia nguvu za Roho katika jina la Yesu. Yekepeketea ruta malatokopo rikapalakataya repepepepepepe rikapapapapapa divine operation rikepepepepe omakakataka rimokokotokopoye ritetetetetete yetekepataya rikapapapapapa rekepepepepepe. Nayeyusha uvimbe, nayeyusha uvimbe, nayeyusha ugonjwa, nayeyusha ugonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea afya, pokea mtembeo. Maumivu toka sasa, toka sasa, uvimbe toka sasa, toka sasa. Wewe ibilisi, wewe adui, mpango wako nimeujua na usimamisha kwa sasa hivi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ratakapalasopo rikalakayatakaba zopokosakatakapa rikapapapaparatos jikapapaparatotakas rimalakoseketeke rikapapapaparatos mambrakobrakubrakuba zebrekopakataya rekepepepepeya rikatatatamande rikopopopotopoya rikapapapapapaya zepeketekepeleti rikopoko shakatakapa rikapalatakapato ritopoko shakatakapa repepepepepepepe rikatatatatata na kuhamisha kwa jina la Yesu. Repetekepeketeke rikapapapaparato repeketekepeleti rapapapapapa na kuondosha sasa. Repeketekepete rikapapapaparata rikapalakatakapa repekotokopate rikapapapapapa na Usha uvimbe rikatokokodepa rikatokopokotakata letepeketekepe rikopokatamandra zubrantokopokopote rikatatatapa. Pokea divine operation rikopokosakapate rinamakatokopoye ritopokosakatapa repeketekepete rikapapapaparato zebrakutakapate rikapalakatayapa rikapakatalapata viatosha sasa repetekepeleke rikapalakatabo rikapakatabaya rikapakatokopoye rupakatalapaseke. Achilia maisha yake, achilia maisha yake rikapatatapa. Wewe pepo mchafu, wewe pepo, wewe pepo la kupintana, oh my God, rekatatatapalake rekatatapalaposha rikapalakatakapa rikatatatatapa roposhekepekete rikamatakatayapa rikatatatapaye rekontopolika ikapalute rotatata na kung'oa na kuondosha na kuondosha na kuondosha ndani ya mwili uwe uvimbe koka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakapakokotete rikamatokoprode Rikamaluprotova Zibranta boshe Rikatakapalasupa Rikapalokotekepe Rikapalakasuprote Rapapapapatauze. Hicho kilio kifike mwisho. Ramatusa pade Rikapapapapa. Wewe pepo mchafu, wewe adui, tumekukundua, tunakujua hizo mipango zako, unamwachilia mama letopakatapa rakapalatakapa, hatanyoka kwa jina la Yesu, hatanyoka sasa. Repeletekepelete zubronta pali bruno kapali rutamalato rikapratove zemelika tanga rinomo sakida rinomo zakada reketelemezia ruta nananana repelenenenemesi rikonona malato rotokopolotoke rikatamande yeshekepelete retetetete rikapapapata reshakatapata repepepepekete rikatalapakasa rekitalamando ropokoshakatapa rikapatapalate repepepepekete rikapatapalata repepepepeleke sikatalapakose ritatatapale rikopolote rikamalasupa rendusa prika mekotopolotepe rikapapapapapa. Nakausha uvimbe, nakausha uvimbe, kansa inang'oka, pepo mchafu toka, pepo mchafu toka, achilia maisha yake, achilia mwili wake, achilia moyo wake, mateso imefika mwisho. Rapapapatego rimotopolopote rikapapapatego rikatoprantopali rikatamande repepepepe. Pokea nguvu, pokea kutembelewa, pokea afya, pokea nguvu, pokea mwanga, nuru ikang'ae kwenye mwili wako. Rete pete pete shakataya rimontradi lamokotokopuyataya. Divine operation, divine operation, divine operation, divine operation, divine operation. Na ng'oa hicho kitu inamosti pikupataya. Divine, divine operation right now, right now, right now. Pokea, pokea, pokea msaada, msaada wa kiungu. Oh my God, operation ya Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako right now, katika jina la Yesu. Hicho kitu kinaisha. Oh, vimbe unaisha, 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 unaisha kwa jina la Yesu. Oh my God, naachilia moto, moto wa Roho, moto wa Roho, moto wa Roho, moto wa Roho usambae kwenye mwili wote, in the name of Jesus, the name of Jesus. Ulale kama mtoto, ulale bila machungu. Rikusataya, moyo uliopondeka, moyo uliochoka, unapokea matumaini, unapokea kuinuka, unapokea kusimama, unaishi tena, unaishi tena, unaishi tena. Mauti inatoweka, mauti inatoweka, kifo kinatoweka, magonjwa inatoweka katika jina la Yesu. Zalabayatos retadadabos Yadobalabades. Rikabalabalados. Rikabarapataba. Tuna arrest kila aina ya magonjwa ndani ya mwili wake. I arrest every disease. Kila ugonjwa, maumivu, you are under arrest. I arrest you now. In the name of Jesus. Shika mateka, shika mateka. Pepo mchafu, pepo wa kuumiza, pepo mchafu, pepo wa kuumiza. Shika mateka. Loose now. Loose now. Loose now. Loose now. Achilia sasa. Achilia maisha yake. Achilia sasa. Achilia sasa. Loose now. Pepo mchafu. Pepo mchafu. Pepo mchafu. Pepo mchafu. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Pepo maumivu. Achilia sasa. Pepo wa kansa. Toka sasa. Toka sasa. I arrest you. I arrest you. You are under arrest. You are under arrest. Toka sasa. Toka sasa. Toka pepo. Pepo mchafu. Pepo wa giza. Pepo wa magonjwa. Pepo wa kansa. Achilia. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Toka mwanzo. Toka. Toka. You are under arrest. Toka wewe. Pepo la kansa. Tumekushika mateka. Oh my God. Chomeka sasa. Achilia. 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 Bow down now. Bow down now. In the name of Jesus. Pepo wa kansa, pepo wa magonjwa, pepo wa uvimbe, nimekushika. Arrest you. Nimekushika. Ng'oka sasa. Ng'oka sasa. Ng'oka sasa. Ng'oka sasa. Ng'oka sasa. Nasema ng'oka. Achilia. Achilia maisha yake. Achilia. Achilia maisha yake. Wewe pepo la magonjwa, pepo la kumtesa na kung'oa na kung'oa na kung'oa na kung'oa. Achilia maisha yake. Achilia. Achilia kwa mwili wote. Achilia kila mahali. Achilia. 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 Kuna kufunguliwa. Kuna kufunguliwa. Kuna kufunguliwa. Kuna kuachiliwa. Kuna kufunguliwa kutoka kwa kifungo, kifungo cha magonjwa, kifungo cha aibu, kifungo cha maumivu. Toka sasa. Nasema loose now. Tuachilie maisha yake. Wewe pepo unajua na unasikia. Nasema achilie, achilia maisha, achilia moyo wake, achilia mwili huu, achilia. Lakopoko sakata rekekeketelepekete. Wewe pepo la kansa, nimekukamata, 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 nimekukamata. Pepo la kansa, nimekukamata. Hakuna mchezo, utatoka, utatoka, utatoka hapo kwenye umejishikilia. Wewe kansa, wewe ni pepo mchafu, tumekugundua, tumekujua, unamtesa sasa, toka, unamtesa sasa, toka, yatosha sasa, yatosha sasa. Pepo la aibu, pepo la magonjwa, pepo la mauti, toka ndani yake, toka ndani yake. Loose now, loose now, loose now, loose now. Achilia, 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 achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Yes, yes, ratokotokotabaya zebrakotokopade leprakusakatakaba. Kuna vita kule nyumbani, kuna vita, kuna vita, kuna vita, kuna vita zinapiganwa. Rikobotaya ritatatamande rekepekepe, hawataki kuona ukiishi. Oh my God, rana masuta renomakataya repeleketeke. Wewe shetani, wewe pepo mchafu, unayemtesa, unayemtesa, uliyemfunga namfungua. Huyu ni mtu wa Mungu, namfungua. Huyu ni mtumishi, namfungua. Nafungua maisha yake, nafungua maisha yake, nafungua tumbo lake, kifua chake, mwili wote na utoa kwenye mapepo, na utoa kwenye magonjwa katika jina la Yesu. Zaloprakabayataga leprakosoprotopalate rekeleketekepekete. Wewe pepo, jipange, jipange, enda sehemu yako. Hapa sasa sio makao yako, haya ni makao ya Mungu. Mungu ndiye anakaa hapa. Yes, Mungu ndiye anakaa hapa. Makusudi yako nimeyamaliza leo, mauti yako nimeyamaliza, mateso yako yameisha, yameisha leo, yameisha leo, yameisha. Hizo sumu ulizomlisha, oh my God, nazikausha. Maagano yako Manifest kama kansa na kuona hapo kwenye umekaa, nakuja na moto, nakuja na power, nakuja na nguvu, na kunyanyua hapo makao yako, na haribu sasa, na haribu nao, na haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nachoma makao yako, na haribu makano yako, na haribu kwa jina la Yesu makano yote kwenye maisha yake, nafuja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. In the name of Jesus. Lekapayatapa. Hautatutisha, hautatutetemesha na kumaliza wewe shetani na mipango yako ya magonjwa na mauti yako. Hapa hautakaa, unaondoka mzima, unaondoka na virako vyako vyote ndani ya maisha yake. Yes, yes, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Namweka huyu huru, nafungua maisha yake, nafungua maisha yake sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Rabayaladova Zebrakotolobosaya. Umeenda na utarudi tena, maana haya ni makao ya Yesu. In the name of Jesus. Umeondoka na mizigo na kansa yako na magonjwa yako, na utarudi tena katika jina la Yesu. Huyu namjengea ulinzi wa ukuta wa Mungu, ukuta wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Natamka kuishi kwake, ataishi miaka mingi, miaka alizobakisha atamaliza. Hautanyang'anya hizo miaka, hautachukua hiyo miaka yake. Hiyo miaka nimeilinda. Ataishi kwa uweza wa Bwana, kwa kinywa cha Bwana kimesema kwamba ataishi miaka yake, atashiba miaka yake katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Anarejea hapa na ushuhuda, ushuhuda mkubwa wa uponyaji wa Yesu katika maisha yake. Zobraka yalabosaya, umelindwa. You are free. You are free in the name of Jesus. Umefunguliwa katika jina la Yesu. Umewekwa huru na Bwana in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh, mama ako wapi? Hebu simuombee mama kwa ajili ya hiyo mambo ya yale mambo tuliongelea. Muombeeni mama. Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kupokea kwamba unamlinda. Huyu ni mtumishi wako, ni mpakwa mafuta wako. Baba, unamlinda katika jina la Yesu. Kesi iliyo mbele yake tunaiweka kando katika jina la Yesu. Hana lawama, hana lawama katika jina la Yesu. Baba, ukatukuzwe katika hilo jambo, ukatukuzwe katika hilo jambo. Mipango za adui alizopanga kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya watoto wa mahali hapa, kwa ajili ya watoto wa familia yetu, hizo mipango za adui naweka kando, nasambaratisha zote katika jina la Yesu. Naomba nguvu za Bwana zikamlinda mtumishi wake, nuru ikang'ae katika maisha yake katika jina la Yesu. Baba, wewe uliye mtetezi, unamtetea, unamtetea, unamwepusha na kila hila na njama za adui katika jina la Yesu.